Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Marioo Toto Badi pamoja na mwanamke wake Paula. Marioo Toto Badi pamoja na mwanamke wake Paula. Hapa bwana, kama nilivyokuambia kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Paula. Anatimiza miaka 21. Alizaliwa mwaka 2002 tarehe 15 Julai. So leo anatimiza miaka 21. Sasa Marioo bwana, licha ya kwenda kucomment kule kwa Paula, lakini bado amekuja hapa na kumposti Paula kwenye akaunti yake Instagram, picha pamoja akiwa ni Marioo pamoja na Paula, alafu na kuandika huu ujumbe ambapo anasema happy birthday my love, anasema my everything mama Kija, kaika emoji kama ya kuficha kitu, anasema nakupenda sana Paula. So hapa Marioo anatuambia kwamba tayari kashamtia mimba mtoto wa watu Paula. Kashamjaza tumbo. Kashamjaza tumbo. Manake sasa hivi Paula ni mama Kija kwa mujibu wa Marioo. Anamwambia happy birthday my love, my everything, mama Kija, nakupenda sana Paula. Gigy Money akaja akasema naenda kusema wapi kwa mama Kajala. Imagine mtoto Paula na Marioo. Unaona bwana. Huyu akaja akasema tafuta penzi jipya dada. Huyu mwingine pia akaja akasema happy birthday huna baya mama. Kwa sababu kwamba kwa mfano Kajala Masanja akapata mjukuu wa kiume ndo ataitwa Rajabu au Huyu akaja akasema ataitwa Majani. Kwa sababu kwamba hamna ataitwa Roja. Huyu akaja akasema pia kwamba achana na kukuzalia, akibeba mimba tu nimekaa pale niiteni mbwa. Anamwambia Marioo kwamba achana na kukuzaliwa, na kukuzalia, akizaa tu, akibeba tu mimba basi wamuite mbwa. Huyu akaja akasema imeenda hii, imeenda kabisa. Huyu akaja akasema huoni kama ana mimba mzee baba. Huyu akaja akasema kwamba wataalamu wa kujua mimba tunasema ako nayo tayari, ila kuzaa ndio maamuzi yake. Kwa sababu kwamba Paula bado ni mdogo sana kumbe nyie. Huyu akaja akasema sasa mbona wewe mkubwa bado upo single? Kwa sababu kwamba wewe ndio umezeka, ndio maana unaona wenzio wazee, kazi unayo bibi. Kwa sababu kwamba wacha zae apate mdogo wake, kwamba apate mdogo hana dada wala kaka. Mbona Faima kazaa akiwa mtoto mdogo do. Kwa sababu kwamba unaona sifa kumuita mama Kija wala hujatustua. Anasema ila namuonea huruma huyo mjukuu anayekuja. Pia akaja akasema sasa mbona kama imekuuma mzee. Mwingine pia akaja akasema ongeza ujuzi kwenye kusuka vesti. Haya mengine ya kupitage. Anasema hii ni sehemu ya kuchangamsha genge. Ukija kwa stress zako naweza kwa kwamba ukija na stress zako naweza nikakuongezea zingine. Okay. Akaja akasema kwamba sema nyie kapo yenu hii haitofika mbali. Anasema kwamba nawaambieni kabisa. Na mwingine pia akaja akasema I'm sure Paula hajapenda hizi mapicha picha juu hajakaa vizuri. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mbona hamjapendeza jamani, sio kwa ubaya lakini. So watu wanaona kama kwenye hizo picha Marioo pamoja na Paula hawajapendeza kivile. Kwa sababu kwamba the last slide I'm sure ndio ya simu ya Paula, kisha hizo zingine kavaa ready, sasa ndio really Paula. Anasema kwamba mpaka sasa haja comment, hajapendeza hizo picha. Pia akaja akasema kumbe Paula ni mweusi jamani, hapa ndo tulisemaga filter waachie wao. Anasema ila Marioo ni mzuri, at least anaonesha the real you. Kwamba at least anaonesha the real you, wewe mpenda filter. Yakaja akasema tunasemaga uongo, lakini hawa mastaa wengi wanabebwa na filter. Yakaja akasema kwamba dada huyo Paula hapo, huyo ni natural, hata makeup hana, ila bado ni mrembo. Je, huyo shangazi yenu huko alishawahi kupiga picha bila makeup? Manake wanamuulizia Faima.
Kwa sababu kwamba mkimaliza huu mwaka pamoja mniite mbwa, nimekaa kule nyuma. Yeye akaja akasema wivu ndo unakusumbua wewe. Kwa sababu kwamba wewe ni mbwa tangiapo hata wasipomaliza mwaka. Kwa sababu kwamba hivi huwa kuna faida yoyote ya kuwanenea watu mabaya kama hivi? Kwa sababu kwamba tayari wewe ni mbwa, tena mbwa koko, wivu wa kijinga, watu hawakujui huwajui, unawaombea mabaya, wame kudhulumu kitu gani? Mwingine pia akaja akasema achana na kukuzalia, akibeba tu mimba niko pale. Amerudia comment huyo. Kwa sababu kwamba mwamba mbegu zako na Ray, Kwamba mwamba mbegu zako na Ray, kwamba nguvu zako na Ray zako ndo zina nguvu zaidi. Kwamba bwana Rayvanny yeye alikaa naye kwa kipindi kirefu hakuweza kumzalisha, au sio? Yakaja akasema Rayvanny hana mbegu, hata kale katoto kafaima alibambikiwa. Yakaja akasema acha masiala yako wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba uzuri na mwakani atakuwa location ya birthday na bwana mpya. Anasema alianza Rayvanny, wewe next step. Kwamba alianza Rayvanny, wewe next step unknown. Unaona bwana. Kwamba bwana kila mwaka kwenye birthday location anakuwa na bwana mpya. Huyu akaja akasema ni mtoto mzuri ndo maana. Huyu akaja akasema sasa wivu gani jamani? Huyu akamwambia wewe utakuwa na wivu wewe. Huyu akaja akasema sasa wivu gani jamani, si mzuri. Ndo maana kila mwaka akipinduka, kwamba kila mwaka ukipinduka yeye ana baby mpya. Anasema kwamba mzuri anapambaniwa kama Paula. Mwingine pia akaja akasema kwamba he jamani, mama Kija au mie na wewe hatujaona. Huyu akaja akasema mbona picha ni mbaya jamani. Kwa sababu kwamba happy birthday to her binti Maokoto. Kwa sababu kwamba ukipiga picha ukaona wewe umekaa vizuri, wewe posti tu. Kwa hapo wanaona Marioo kakaa vizuri ila Paula hajakaa poa, yeye ameposti tu hivyo hivyo. Haya bwana.